Kwenye hii dunia ni aidha wewe unategemea nishati ya kiwanda cha giza au nishati ya kiwanda cha nuru. Kwenye Kumbukumbu la Torati 8:18 inasema Mungu anapokujalia mambo yote hayo usije ukamsahau, kwa sababu yeye ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Kuna watu wanalala makaburini, wanazikwa ili wapate aina hii ya nguvu ambayo Mungu anaieleza hapa. Na ikiwa kuna kitu katika maisha yako kinawindwa usiwe nacho, power. Nguvu za Mungu kwenye maisha yako ni kitu ambacho kinawindwa sana usiwe nacho, kwa sababu devil anajua once you have power, mabadiliko lazima yatokee kwenye maisha yako. Tofautisha ile hali yako ambayo you have some issues, unalia mpaka kwikwi, unasema nilifeel power. No, kuna kufeel, kuna hisia ya matatizo ulionayo na kuna touch of the power.